Verse 31. Kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 31.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ehe.
Warumi 8:31 nasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Acha tu hapo. Mungu akiwa upande wako, hiyo iweke kwako sasa. Sema amina. Mungu akiwa upande wako, hakuna aliye juu yako. Kwa maneno mengine, hakuna anaweza kusimama kinyume chako, alimradi Mungu yuko ndani yako, yuko upande wako. Sema amina.
Amen.
Na kama Mungu yuko upande wako, chochote kimeanzishwa kwenye maisha yako lazima kitimizwe. Haijalishi kitachukua muda gani, kwa sababu ni Mungu ameanzisha. Sema amina. Na kawaida katika ulimwengu tunaoishi, vita vipo vingi, na shetani siku zote huwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini ikiwa Mungu anahusika kwenye jambo lako, iwe anahusika kwenye maisha yako, kwa destiny yako, kwa ndoto zako, kwa kila kitu ambacho unatamani kukifanya kwenye maisha, hakuna atakayeweza kusimama kinyume chako. Sema amina.
Amen.
Amina yako ya Yesu.
Amina.
Nataka tusome kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 37 mstari kuanzia wa 5. Genesis chapter 37 from verse 5. Ndio maana siku zote Mkristo unapaswa kujiamini na Mungu uliye naye. Hupasi kuwa mwoga hata kidogo kwenye maisha yako, kwenye mipango yako, kwa kila kitu unachokusudia, kwenye vision yako, kwa ndoto zako. Usiwahi fika mahali ukakutana na kitu ambacho kitakuvunja moyo. Alimradi una uhakika kabisa kwamba Mungu yupo ndani yako, usiwe na shaka. Sema amina.
Amen.
Amesema akiwa upande wako hakuna aliye juu yako. Akiwa upande wako hakuna aliye kinyume. Mipango uliyoipanga na Mungu amehusika ndani, hakuna kitakachokuwa kinyume na hiyo mipango. Ndoto ulizo nazo, sema amina. Hakuna ambaye anaweza akawa kinyume. Ni kweli wakati mwingine huwa tunafundishwa ukiwa na ndoto usieleze watu ndoto zako, kwa sababu unaweza ukaeleza adui. Lakini kwa upande wangu mimi ninaweza nikatumia lugha nyingine, kwa sababu hatuhubiri hofu, tunahubiri nguvu na ujasiri wa Mungu. Sema amina. Kwa sababu ukimwambia mtu asiwe anaeleza mtu ndoto zake, kwa sababu anaweza kaeleza adui, hiyo ni kumsaidia kuwa na hofu. Lakini ninaweza nikatumia lugha hii, ikiwa unaelewa kiwango chako cha kiroho ama kiwango chako cha imani hakiko sawa, ni bora usieleze ndoto zako, ni bora usieleze kile ambacho unakusudia kukifanya. Sema amina.
Amen.
Kama unajua kabisa hauna nguvu ya kiroho, kama unajua kabisa imani yako iko low, usieleze. Lakini wewe ukiwa ni strong, mimi siwezi kuogopa kukueleza kile unachotaka kufanya. Panga mipango yako na mashetani yako, hauniambii chochote. Sema amina. Bwana asifiwe. Kuna mtu huyu ambaye tunasoma habari zake leo ambaye anaitwa Yusufu. Yusufu alikuwa ni mtu ambaye Mungu alimpa ndoto, na Biblia inasema kwamba, hebu tusome kidogo, soma tu kidogo, alafu mimi nitaelezea tu.
Nitasoma kama ilivyoandikwa.
Ehe.
Mwanzo 37 mstari wa 5.
Ehe.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga mikanda shambani, kumbe mkanda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama, mikanda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mkanda wangu.
Aha. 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 Aha.
Ndugu zake wakamwambia, Je, kweli wewe utakuja kutumiliki nawe utatutawala sisi?
Mhm.
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ile ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, Angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua na mwezi na nyota 11 zikininamia. Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, Ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kusujudia hata chini? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akahifadhi neno hili.
Mstari wa 15.
15. Mtu mmoja akamkuta, naye alikuwa anazunguka zunguka katika nyika. Yule mtu akamuuliza akisema, Unatafuta nini? Akasema, Nawatafuta ndugu zangu, tafadhali uniambie mahali wanapochunga. Yule mtu akasema, Wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema, twendeni Dothani. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake, akawakuta huko Dothani. Wakamwona toka mbali, na kabla hawajakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Wakasemezana wao kwa wao, Tazama, yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla. Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Rubeni akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema, Tusimuue. Rubeni akawaambia, Msimwage damu, mtupeni katika birika hili iliyopo nyikani, wala msimguze, ili apate kumwokoa katika mikono yao. Akamrudisha kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika ile birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako kula chakula. Wakainua macho yao wakaona msafara wa Ishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi.
Achia tu hapo. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu anapata ndoto, alafu anaenda akaeleza ndugu zake, lakini ndugu zake Biblia inasema kwamba walimhusudu, yaani walijawa na wivu, walipata shida. Huyu mtoto mdogo mdogo anawezaje kuwa juu yetu? Kwa sababu nyota ya Yusufu ilikuwa ina shine. Sema amina. Na Mungu ameshamuonyesha kabisa kwamba yeye ndiye atakayekuwa mkubwa na yeye ndiye atakayewasaidia ndugu zake hadi baba na mama yake. Na Biblia inasema kwamba walikusudia kumuua ili waone ndoto zake zitatimiaje. Mimi nikwambie kitu kimoja. Siku yoyote Mungu anapofanya mpango kwenye maisha yako, usiwe kuwa na hofu. Sema amina. Hata kama utapangiwa njama, njama zitakuwepo, mipango itapangwa, shetani atakutafutia mipango yake, lakini hakuna siku shetani huwa anafaulu kwa mtu aliye na Mungu. Sema amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu Mungu ndiye alimwambia Yeremia kitabu cha Yeremia chapter 1 verse 8 to 9, verse 18 to 19. Akamwambia tu neno moja liko pale nalipenda. Watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Sema amina. Wakapanga wamuue, lakini Mungu kwa sababu alikuwa na mpango wasingeweza. Yaani wanapanga na Mungu anapangua. Ile unaona Rubeni anamuokoa ndugu yake kwa mpango mwingine, mpaka inafika mahali wanamtupa kwa birika, wanaona Wamidiani wanakuja, wakamuuza ndugu yake kwa Midiani, naye akaenda kauzwa kwa Ishmaeli. Sema amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni mpango wa Mungu. Na ndio maana nasema wakati mwingine adui anaweza kupangia mambo mabaya, lakini ikawa kwenye ile kusudi analolipanga yeye ndipo Mungu alipoweka kusudi lake la kukufanikisha.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Unaona vile Mungu anafanya vice versa. Yaani mtu anakupangia njama, lakini ile njama ndio ajui kwamba hiyo njama yake ndio inakunyanyua.
Ndio inakufikisha kwenye destiny. Sema amina.
Amen.
Ndio maana siku zote usiwahi kuogopa. Ndio maana na mimi siku zote sipendi sana kuhubiria Mkristo habari za hofu. Sipendi kumwambia usiogope, usifanye hivi, sijui atakuombea maombi mabaya. Sijui kama ulishaitembea kwa makanisa ukasikia mpaka mtu anakuambia angalia vizuri hao watu wanakuombea maombi mabaya, wameenda kufunga kwa ajili yako, si ufunge. Mwambie jirani yako hata ukifunga kwani shida iko wapi? Sema amina.
Amen.
Ulishasikia watu wanaogopa mpaka mtu anaenda analala usiku kucha akilalamika na maombi. Hiyo tunaita maombi ya uoga, kwa sababu amesikia kuna watu wanamwombea vibaya, kuna watu wanampangia njama. Ama mtu anaweza akahubiri akakwambia usiambie mtu kitu, kwa sababu ukiambia mtu kitu shetani yupo, maadui wako watakupangia njama. Lugha hiyo mimi sipendi. Nimesema lugha naweza katumia tu, angalia kiwango cha imani yako. Sema amina. Maana sisi wote hatuko level moja. Unaweza ukahubiri yote hivi kwa congregation kama hii, watu wengi kama namna hii, lakini ikamfanya mtu ambaye alikuwa na imani ikamrudisha imani yake nyuma. Kuna mtu anaamini hakuna kitu ambacho kinaweza kumpata, hakuna adui anaweza kumpiga. Hiyo ndio imani yake. Sema amina. Na hiyo ndio imani ambayo Mungu anapenda. Yusufu anauzwa, amenyamaza kimya. Wale wakachukua ile gauni yake wakairarua, wakaichukua sijui nini, wakaipaka damu, wakapelekea babake, wakamwambia Yusufu amekufa, na babake akaomboleza. Akajua Yusufu kijana yake amekufa. Lakini kile alisema baba yake kwamba kuna ndoto alielezwa, na hizi ndoto ni Mungu alisema. Sema amina. Ni Mungu aliweka ndani ya Yusufu, na hakuna namna ambazo unaweza ukaziua, hata ufanyeje, hata wachawi wafanyeje, hata mipango ya wachawi. Mimi nakwambia ukweli, kwetu tumezungukwa na wachawi ambao walikuwa wanaroga mpaka kuku. Unachinja mbuzi mpaka unakuta imekazwa kwa matumbo huko ndani, wameifunga funga. Na zile uchawi za kule kwetu zinazuiaga hata mtu asizae. Unabeba mimba na unakufa. Wakaenda kufanyia operation, unakuta mimba yako imefungwa vizuri, haiwezi toka. Science za kichawi. Lakini kama waliweza kuroga hizi vitu zote, wakaroga mpaka shambani. Maana tulikuwa tunakuta mpaka uchawi zingine zimewekwa kwenye miti, zimehangiwa mahali ambapo huwezi panda. Lakini sisi tulikuwa hai mpaka leo. Sema amina. Kumaanisha kuna mpango wa Mungu ulikuwa juu yetu. Na mchawi asingeweza kuturoga, japo tulikuwa tumjui Mungu. Sema amina. Biblia inasema kwamba Mungu anawajua wake kabla hajaweka msingi wa ulimwengu. Hata wewe ukijiangalia kwenye maisha yako, kuna vitu ulipitia na ukachomoka huko. Is it true? Bwana asifiwe. Wengine walikuwa majambazi, wengine wakapigwa risasi wakafa, lakini wao wakapona. Haikuwa ni kwa nguvu zako, haikuwa wewe ni jeuri sana ama unajua kuescape sana. Mungu alikuwa na mpango na wewe. Bwana asifiwe. Mungu akiwa na mpango na mtu, akiwa na mpango na wewe, don't fear. Usiogope chochote. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye duniani. Sema amina. Wakapanga mipango na wakamuuza. Ukisoma 39, hebu soma 39 tusikie from verse 1. Kuna mambo mazuri nayasoma kwa Yusufu yananitia nguvu sana. Nasema hata mniuze, kule mnakoniuza ndio nyota yangu inaenda kuwaka. Sema amina. Kule mnakonipeleka ndio Mungu anaenda kukutana na mimi. Hata Musa wakati aliua Mwisraeli, Nani aliua Mmisri? Na akaenda akakuta Waisraeli wawili wanagombana, akataka kuwasaidia. Wakamwambia, pumbafu wewe, unafikiri utatuua vile uliua ule Misri? Musa akajua, oye, yeah, kumbe hii mambo ilijulikana. Akachomoka akakimbia. Angalia kule anakokwenda anakutana na Mungu. Sema amina. Kumbe angekuwa kule mahali alikuwa asingekutana na Mungu. Kwa hivyo kuna vitu vinafanyika kwenye maisha yako, usilalamike, usiumie, wala usichukie. Hata maadui zako wakiinuka kinyume chako, don't worry. Iko mpango wa Mungu ndani ya hicho kitu. Yaani kama una ndoto na uone kuna mipango mibaya inafanyika, sema amina. Mwambie mwenzako kama una uhakika una ndoto, hata kama kuna mipango mibaya inapangwa juu yako, usiwe na hofu. Akiwa upande wako hakuna atakayekuwa kinyume. Kwenye hiyo mipango naipanga, ndio atakufikisha kwenye ile mpango wako uko nao, kwenye ile ndoto zako uko nazo. Sema amina. Bwana asifiwe. Tatizo la Wakristo wengi, kile kinaweza kufanya upoteze ndoto yako, upoteze maono uliyoko nayo, na upoteze mpango wa Mungu juu ya maisha yako ni kuwa na hofu. Adui wa imani yako ni kuwa na hofu. Maana ukishakuwa na hofu, mashaka inaingia. Mashaka ikishaingia, imani imetoweka. Na imani ikitoweka, Mungu ana msaada wa kukusaidia. Maana Mungu barabara yake ni imani. Sema amina. Njia yote Mungu anaweza tumia kukuhudumia, lazima apate imani ndani yako. Akikosa imani, hawezi kukusaidia.
Lakini akiipata imani, Mungu lazima afanye. Ni must. Mwambie mwenzako must. Soma Pastor Joshua.
Nitasoma Mwanzo 39 mstari wa kwanza. Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mikononi mwa Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Mmisri.
Sikiliza. Waishmaeli wamekuja wakamuuza kwa huyu Potifa. Na Biblia inasema hata kama alikuwa anauzwa na anauzwa na anauzwa, Mungu alikuwa pamoja na, yaani kuna mpango wa Mungu juu yake. Hakuna vile unaweza ukaudestroy. Wale walimuuza kwa makusudi ndoto zake zisitimie, lakini kule kumuuza kwao ndio njia ya ndoto zake kutimia. Haleluya. Sema amina. Mimi napenda Mungu. Yaani Mungu ni mzuri. Yaani anatumia hata adui yako kukufikisha kwa destiny. Sema amina. Ndio maana Biblia inasema usichukie adui. Utachukiaje mtu ambaye amewekwa kukufikisha kwa destiny yako? Kitabu cha Luke chapter 6 verse 57 inasema kwamba wapendeni adui zenu, wabarikini wanao waudhi, watendeni mema wale ambao wanaonea ninyi. Kwa nini Biblia inatuambia tuwapende adui? Maana adui ndiye anakufikisha kwa destiny. Hata Yesu asingeteswa leo tusingekuwa tunaokoka. Ina maana wale ambao walikusudia Yesu akufe hawakujua ndio itakuwa chanzo cha watu kuokolewa. Ndio itakuwa chanzo cha Yesu kupata ushindi na kukaa kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Sema amina. Ndio itakuwa chanzo cha Yesu kutawala milele. Sasa shida ya Kristo ni kupigana na maadui. Mpaka leo tunaambiwa panda mbegu, anza kusema tunaua maadui, tunaua kwa jina la Yesu. Wakristo kanisa nzima wamejaa, wameinua mikono, tunaua maadui yetu. Ua kwa jina la Yesu. Unauaje mtu ambaye atakuweka kwenye destiny yako? Ukimuua ndoto zako zinakufa. Sema amina. Kwa sababu Mungu ndio huko alikoweka njia zake. Ndio maana Mungu siku zote anasema vita si vya kwako, ni vya Mungu. Kama unataka kupigana, achia Mungu apigane, mwenye kujua njia zote ambazo anafanya. Anasema njia zake si kama zetu, wala mawazo yake si kama yetu. Alafu akili zake hazitafutikani, hazichunguziki. Mungu njia yake ni kinyume na njia za mwanadamu. Mawazo yake ni kinyume na mawazo ya mwanadamu. Kwa hivyo unaweza ukaona jambo baya kwenye maisha yako, na ile jambo baya ndio limebeba destiny yako. Sema amina. Bwana asifiwe. Wakamuuza kwa Potifa. Hebu endelea, soma ule mstari. Akamuuza kwa Potifa. Endelea hapo pale umefikia.
Mstari wa 3, bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye.
Akaona, yani yule aliyemnunua akagundua haka kama mtu akako bure. Ye mwenyewe mtu ambaye anaabudu miungu yake, hana ule Mungu wa kweli, lakini ameona Yusufu Mungu ndani yake. Sema amina. Bwana asifiwe. Sijui katikati yetu kama uliwahi kukutana na mfanyakazi umemwajiri kazi, ukagundua huyu mtu hayuko, yuko huyu mtu ni nyota kwenye kazi yako. Wangapi wameshakutana na mtu kama huyo? Ukimwangalia unajua huyu mtu. Na wale ambao ni werevu sana, hata kama hawajaokoka, kuna watu ambao wakiajiri mtu kazi hata akifanya makosa wamfutagi, wanajua huyu ni nyota yake. Sema amina. Bwana asifiwe. Na Mungu ambaye na mtu ambaye Mungu amempanga afanikiwe, hata ujikae naye vizuri, anakufanya na wewe ufanikiwe. Kwa sababu ile nyota yake huwa inaambukizaga, ina supply kwingine. Ndio maana mtu yote ambaye ana Mungu ajikaa mahali popote palipoharibika panatengenezekaga. Na huyo mtu hata kama ni mji, unajua kuna mtu wa Mungu ndani yake. Sema amina. Potifa alijua ya kwamba huyu mtu ana Mungu ndani yake. Akamwangalia vile amemnunua kwa fedha yake, amfanye kuwa mtumwa. Lakini akimwangalia akasema hapana, huyu mtu ana kitu kingine tofauti. Sema amina. Labda alimnunua akamweke kwenye akawe analisha ng'ombe, ama labda alimnunua akawe akienda kulima mashamba, lakini anaona kitu kingine kwa huyo mtu. Hebu endelea kusoma usikie. Wale wanadamu wamemuuza wakamaliza ndoto zake, lakini hawajui ndoto zinaenda kutimia. Sema amina.
Na ya kuwa Bwana amefanikisha mambo yote mikononi mwake. Yusufu akaona neema Machoni pake, akamtumikia.
Eh? Eh?
Naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake yote.
Sikiza, akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake yote, maana aliona kitu kingine. Kwani kwa hiyo nchi yake kulikuwa kuna wasomi? Si kuna watu wako na ma PhD na ma masters, kuna madokta, sema amina, watu wenye hekima zao, lakini kile walikosa hawana Mungu. Huyu alionekana na Mungu. Mpagani anaona mtu ana Mungu, sema amina. Bwana asifiwe. Wapendwa, tufikie mahali tukubali kukaa na Mungu vyema mpaka dunia itambue tunaye Mungu. Sema amina. Mpaka mteja akija akinunua kitu kwako anajua una Mungu. Hata akija akikukuta mtu mwingine anajaribu kumvutavuta, anamwambia wewe ulishai kuona mteja anaenda kwa duka la mtu anamuuzia kitu 1000 na kuna mtu anamvuta hapa anamwambia hii hapo nitamuuzia 600, anamwambia sitaki, na kitu ni kile kile, lakini anataka kununua 1000 kwa ule mtu. Why? Kwa sababu ameona kitu. Nakwambia kila nikinunua nguo kwa ule mama, nikienda kwa duka yangu zinakwenda. Sema amina. Unajua, wacheni niwaambieni kitu kimoja. Mungu anaweza kukutengenezea, anaweza kutengenezea customer special kwako wewe mwenyewe, ambapo hata mtu akikuangalia na shida unakuwa na kitu gani? Maana huyo mtu anapita mahali zinauzwa bei ghali, yani bei rahisi, lakini anataka anunue kwa fulani tu na kwake anauzaga ghali. Sema amina. Anakuambia nikinunua nguo kwa ule mama, nikinunua vitu vyangu kwa yule mama, nikinunua vitenge vyangu, aidha ni maharage unauza sijui nini, akipeleka kwa duka yake hazichelewi. Kwa hivyo hata kama ananiuzia gari, mimi sitaki kujua. Sema amina. Lakini kinunua kwa huyu mtu hapa, hata ananiuzia rahisi, hizo vitu nitakuja kufagia, nitapeleka kwa malimali. Umeshanisikia hiyo? Mwambie jirani yako umeshasikia hiyo? Ni kibali Mungu anaweka ndani ya mtu. Kwa hivyo Mungu alipokuwa amemwekea ndoto ndani ya Yusufu, kibali cha Bwana kilikuwa juu yake. Popote angekwenda angekubalika tu. Sema amina. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ndio maana Biblia inasema kwamba MUNGU akiwa upande wako, ni nani atakayekuwa kinyume? Ni nani atakayepigana na wewe? Ni nani atakayekupangia njama ikafaulu? Never. Hakuna. Simama kwa nafasi yako. Mshike Mungu ambaye umemshikilia, usimwache. Endelea kumtumikia kwa furaha. Endelea kuwa mwaminifu kwake. Shika ndoto yako vema. Hata kama umeropoka mahali watu wakasikia, isikusumbue, wala usitiwe na hofu. Wala kama umesikia mhubiri mwingine akihubiri kwa akisema kama ulishai kuambia mtu ndoto yako labda ndio ameenda kukuloga, sema mimi silogeki. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamweka katika nyumba yake yote. Hebu tuendelee.
Ikawa ikatokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, vitu vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri.
Sikiliza, alipomweka tu kwa ile nyumba, Mungu akabariki ile nyumba ya yule Misri. Wewe unacheza. Huyu jamaa nafikiri Mungu alimsaidia, akaona Mungu ndani ya huyo mtu. Na akajua nikimweka kwa nyumba yangu kila kitu kitakwenda sawa. Alipomweka kweli, nyumba yake ikaanza kufanikiwa. Pendwa, acha nikwambie, Mungu akiwa upande wako, hata ukienda mahali kuna watu wanasemaga tumepata malaika. Sema amina. Kuna watu wanafanya vikao wanasema kuna mtu wa muhimu ameingia kwenye maisha yetu, kwenye familia yetu. Bwana apewe sifa. Na kibaya, huyu jamaa akaenda, alipomweka hapo, kale kama mwanamke kwa huyu jamaa kakamtamani. Maana Biblia inasema kwamba Yusufu alikuwa very handsome. Hakuna mwanamke angemwona aache kuanguka. Kila mwanamke angeangalia Yusufu, hata kama ako na mke ana mume anasahau kama ameolewa. Yule mwanamke hata kugundua kwamba mume wake ni mtu mkubwa mwenye cheo, akatamani yule jamaa, akataka kulala naye. Ukiendelea kusoma maandiko hapo, jamaa anasema kuliko nipate mtu some tusikie. Mimi nakwambia linda sana maono ulionayo, linda sana ndoto zako, usikubali adui apate nafasi. Kuna watu walipoteza ndoto kwa sababu walianza kwenda kinyume na mpango wa Mungu, ndio adui akapata nafasi ya kudestroy ndoto zao. Ndoto yako ikiharibika, si Mungu amekosa, amefanya iharibike. Maono uliokuwa nayo yakipotea, sio Mungu. Shida sio Mungu, shida inaweza kuwa ni yeye, ni wewe. Ndio maana Yusufu alikomaa na ndoto zake, akasema sitamwacha Mungu. Sema amina. Maana ingekuwa ni wewe leo, labda mwanaume hapa amepata mke wa rais amemwangukia, amemwambia I love you. Unaonaje mke wa Ruto apite hapa kufinyia macho? Sasa sema yeye. Benzi zitaingia hapo. Hakupiga tu simu kwa akamwambia haki Nakupenda. Ningependa tu unasema huyu Yesu kwanza akae chini kwanza. Kile unachoona wewe ni hela. Sema amina. Lakini Yesu aliangalia ndoto zake. Haleluya. Useme amen. Hebu soma mstari wa 6.
Mstari wa 6 inasema, akaacha yote aliyokuwa nayo mikononi mwa Yusufu, wala hakujua habari za kitu chochote chake, ila hicho chakula alichokula tu.
Eh? Eh? Eh?
Naye Yusufu alikuwa mzuri na mwenye uso mzuri. Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia, "Lala nami."
Eh?
Lakini akakataa. Akamwambia mke wa bwana wake, "Tazama, bwana wangu hajui kitu kilichowekwa kwangu, kilichowekwa kwa nyumba yangu nyumbani, vyote alivyo navyo amevitia mkononi mwangu. Hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala hakunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyaje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Ikawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia.
Achia tu hapo. Akasema nifanyeje ubaya huu, si kwa kumwogopa yule ambaye namwandika kazi. Unajua kuna watu wanaogopa watu. Yesu akasema msiogope mtu ambaye anaweza kaua mwili lakini ana mahali pa kupeleka spirit. Ogopa yule mtu ambaye anaweza kaua mwili na baadaye akapeleka spirit yako jehanamu ikateseka milele. Huyu jamaa hakuogopa Potifa. Alisema nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu. Haleluya. Sema amina. Angesema nikifanya ubaya labda nitastukiwa nifutwe kazi, labda nitastukiwa nifurushwe ama niwekwe ndani. Lakini anasema nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu. Sijui kama unampaga Mungu kipaumbele kwenye maisha yako. Sema amina. Mungu anataka mtu ambaye amemweka moyoni mwake, mtu ambaye anamhofu. Yaani hata dhambi ikikunyemelea unasema hapana, siwezi kosa Mungu. Sema amina. Bwana asifiwe. Hata kama nitapewa Range Rover na nipewe magorofa karne yote, lakini mkose Mungu hapana. Maana hakuna kitu cha muhimu kwenye maisha ya mtu kama kuwa na Mungu. Sema amina. Nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Anamwambia yule mwanamke, Bwana wako ameniweka juu ya vitu vyote isipokuwa wewe peke yake ambaye ni mke wake. Nifanyeje ubaya huu nimkose Mungu? Siku zikazidi kwenda, yule mwanamke akataka kumbaka. Unajua watu wanafikiria wanaume tu ndio wanabaka. Mimi nashangaga unajua watu wanafikiria wanaume tu ndio wanabakaga. Hata wanawake wanabaka. Mimi nishapita mahali nikavutwa vutwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wakati tulikuwa tunatembea huko Dandora, kuna wakati tunakuta mademo wamekaa mahali wengi. Ukipita hapo kiujinga wanaweza pita na wewe. Kuna wahuni wa kina dada. Na wanaweza kufanyia vituko. Bwana Yesu apewe sifa. Akataka kumbaka, lakini jamaa akaona acha mwachie koti. Na yule akasema simejifanya mjanja, ngoja. Bwana yake alipokuja akamwambia, umeniletea Maibrania kwa hii nyumba yangu. Angalia kile kitu ametaka amenifanyia. Alitaka kunibakia na ushahidi ni huu hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia na ushahidi ni huu hapa. Sasa Potifa alisahau fadhila zote, alisahau kwa sababu hakuna mtu ambaye hana wivu na mke wake. Sema amina. Akasema kumbe kijamaa nimeingia kwa nyumba yangu, alafu nataka kulala na mke wangu. Sikiliza, Mungu akiwa upande wako hakuna atakayeweza kusimama kinyume chako. Sema amina. Jamaa akapatwa hasira, akamtupa gerezani. Kule gerezani naye akapata kibali kwa yule mkuu wa wanaita mkuu wa wakaji, si mkuu wa mkoa nini, akapata kibali. Hapo tunaita wanyapara, wale ambao wanasimamia watu kwenye magereza. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Akapata kibali kule gerezani, maana Mungu alikuwa na Yusufu. Yaani popote utakapompeleka Mungu anakuwa na yeye. Hata ukimweka kwa shimo, Mungu yuko na yeye. Angalia kwa mfano wa kina Daniel, Shadrach na Meshach. Mimi nashangaa siku hizi watu wanaita watu eti Meshach. Mtu naita mtu Shadrach. Unaitaje mtoto wako Shadrach, Meshach? Hivi umeshaijua Meshach ni jina la linaloambatanisha na Mungu mgeni? Wangapi wanajua hiyo? Ama usikie watu wakitaka mtoto Abednego.
Wala hiyo unafanya wrong. Maana wale ule baba aliita wakina Danieli majina, alimuita majina yanayoambatana na Mungu wake, akabadilisha ile majina yao. Sema amina. Ukiita mtoto wako Meshack unapoteza. Ni kamungu kingine kalikuwepo na kako kanaabudiwa mpaka leo. Wakisikia ukienda huko kwao wasikie Meshack wanajua huyu ni wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipende vitu vya kuiga sana. Hata ukitaka kuita mtoto wako jina kwenye Biblia, chunguza hilo jina lina maana gani ama aliitwa kwenye mazingira gani. Sio kubandika tu juu alikuwa amebeba, unaweza beba shida za watu ambao walishaondoka. Tafuta jina ambalo unajua litabeba destiny ya mtoto wako, mpatie. Sema amina. Ndio maana unaona majina ya watoto wangu wote iko tofauti sana. Huwezi kuyapata kwa Bible. Mimi yangu nimeita kulingana na kile nataka mtoto wangu awe. Pigie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawekwa ndani na bado akapata kibali. Akawekwa kusimamia watu wengine. Halafu kule kule ndani ya jela kwa jamaa wawili waliota ndoto zao. Wakaota ndoto zikawasumbua, zikawatesa, zikawafadhaisha. Zilipowafadhaisha, huyu ni Mungu alivyo na mchoro. Mwambie mwenzako mchoro ya Mungu usicheze nayo. Yusufu akawatafsiria zile ndoto wakafanikiwa, na yeye akawaambia wakati mtatoka huku msinisahau. Sema amina. Bwana asifiwe. Ndoto zao zikatimia vile ilikuwa. Biblia inasema kwamba siku moja pia yule mfalme akasikia, akaota ndoto ikamfadhaisha. Wajanja wote wa Misri, wenye hekima, wachawi, waganga, miungu yake ilishindwa kutafsiri. Akatokea mtu mmoja ambaye alikuwa kwa akasema, kuna mtu mmoja Mwebrania mlikuwa mmemweka seli, alitutabiriaga mambo ikafanikiwa. Sema amina. Ikafanyika vile alisema. Akasema nileteni huyo mtu. Akamleta Yusufu. Akamwambia nimesikia habari zako vile ulifanya huko gerezani. Hebu niambie habari za hii ndoto nimeota. Akamtafsiria. Alipomtafsiria akamweka juu ya vitu vyote Misri. Akamwambia mimi tu ndo nitakuwa juu yako. Lakini hawa watu wote wa Misri wote pamoja na madioni, madisi na magavana na maseneta na takataka zote na mawaziri na nini wako chini yako. Haleluya. Si useme amen. Wako chini yako. Mungu anakuwa pamoja na Yusufu anywhere. Wachawi watakupangia mpango, wanakukuta unafika kwenye destiny yako. Sema amina. Watu wataagana wakukuja wakufitini kazi, wakuja uchukue uwanja yako, wachukue nyumba yako ambayo umekodisha ili wafanye biashara wao, lakini ndio wanakusukuma kwenye destiny yako. Mungu akiwa upande wako, hakuna atakayekuwa kinyume chako. Sema amina. Watapanga njama ufukuzwe mahali unafanyia kazi. Kwani wangapi ambao walikuwa wanafanya biashara, labda alikuwa ameajiriwa mahali akafitiniwa, na kule kufitiniwa ndo amejikuta anaenda China kuleta makontena. Kumbe ile mahali alikuwa anakaa ndio alikuwa nyota yake haiwezi waka hapo. Mungu alikuwa amefanya mpango adui achomoke huko amfitini atoke hapo akutane na kile na mpango wa Mungu. Tuseme amen. Unaweza ukafitiniwa mchumba wako kabisa kabisa, na kwa bila Mungu akiwa upande wako hakuna. Watapanga jambo, waende wapange jambo, mchumba umekusudia kumuona, mpenda 100% mpaka umeshindwa kuweka hata speed governor, na umeona ni huyo. Ameenda na mtu mwingine mpaka unashikwa pressure. Kumbe Mungu ni mpango wake, ukutane na yule ambaye ni sahihi kwenye maisha yako. Sema amina. Mungu alijua huyo sio ndoto zako. Ungeolewa naye ndoto zako zingekufia hapa, maisha yako ingeharibika. Kwa hivyo Mungu anafanya mpango, endelea kushika Mungu. Na ukiona jambo lolote linakuja kinyume na mapenzi yako ya maisha yako, ili mradi uko na Mungu, usiogope. Yeye ni mapenzi yako, lakini mapenzi ya Mungu lazima yatimie. Si useme amen? Mwambie mwenzako halo. Bwana asifiwe. Yusufu akatabiri akawekwa juu ya vitu vyote, njaa ikatokea ulimwenguni, shida zikaingia mpaka Israeli. Ndugu zake wanakuja kutafuta msaada Israeli, wanakuja kutafuta msaada kwa ile nchi, wanakuta Yusufu ndio konka, ndio yuko kwenye kiti, ndio anaweza akapanga chakula kiende wapi kikae wapi. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nikisomaga hii story huwa nafurahia sana. Yusufu anatambua hawa ni ndugu zake, lakini hawa hawamtambui tena. Mtu ameshakuwa mkubwa, labda alikuwa na ndevu, sasa ana ndevu zimefika huko. Sasa hiyo alikuwa hajui mtu aina gani, sasa hiyo ana macheo. Anawapangia, anampatia mpaka pesa ya kununua mahindi na maharage, alafu anaambia wale wafanyakazi wake, anawaambia fanyeni hivi. Hizo pesa zote wametoa zirudisheni kwenye magunia zao. Wanaenda wanafika nyumbani wakimwaga magunia, wanakuta zile pesa zao walizonunua nazo Ziko wapi? Kule mbele. Kwani mtu ni nani? Sema amina. Mungu, yaani kile Mungu alisema kwamba watainama mbele zake, si waliinama? Mwambie mwenzako halo. Wao walimuuza wakifikiri wamemmaliza, kumbe ndio wamemfanya awe juu yao vile Mungu alisema. Sema amina. Watakupangia njama na hawata kushinda, badala yake Mungu anakunyanyua kiwango. Shida ni wewe unataka kuua adui. Shida ni wewe unakasirikia adui mpaka unambeba hapo, ukimwona unasikia kutapika. Sasa unakuta unamzuia Mungu kutimiza makusudi. Unachopasa kuangalia tu ni naye Mungu, hilo tu la kuchunga. Ukishajua ni naye Mungu, mengine nyamaza. Yaangalie tu, sema Mungu najua na sababu. Sema amina. Sema Mungu ana sababu. Bwana asifiwe. Hujaisoma kitabu cha Daniel chapter 6 from verse 1. Wakati Dario alipoona ni vyema kumweka mfalme, kumweka Danieli kuwa waziri katika nchi yake. Na watu wakapanga njama, watu wa ile nchi yake wakasema hapana, kama mtu ambako si hii nchi yetu, ambapo sisi tumezaliwa hapo, mtu anakuja kuwaje juu? Hapana. Wakakaa wakapanga baraza, wakasema tumpangie njama, tumalize Danieli. Lakini kwa njama yao wakamnyanyua zaidi. Sema amina. Mpaka Dario anatangaza ulimwengu mzima, anasema Mungu wa Danieli na Shadrach na Meshach ainamiwe, na kila taifa lisilomwinamia huyo Mungu wa Danieli na Shadrach atakatakatwa, nyumba yake itafanywa njama. Si umesoma maandiko? Si useme amen. Yaani wanakupangia njama, unakuta ndio mambo inaenda. Haleluya. Tupige Yesu makofi mazuri kwa Bwana Yesu Kristo. I tell you that the truth. Mpango wa Mungu si kama mwanadamu. Mungu ni mtu tofauti sana. Na mambo ya Mungu yanaonekana kama ni mabaya, lakini result, ndio maana nakwambiaga ukiona tatizo limetokea kwenye maisha yako na una Mungu 100% ndani ya moyo wako, usiogope. Angalia matokeo. Maana katika jambo baya matokeo yanatoka mazuri. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa sababu jambo baya lolote linalofanyika kwa mtu yoyote linatendeka kwa wema. Unaweza ukaomba kitu kafikiri Mungu atakuja kwa hii njia, ile njia umeomba nayo, kumbe Mungu anakuja na njia nyingine ya opposite. Unaanza kusema nilikuwa naomba, sasa angalia Mungu amesababisha watu wamekuja kunifanyia hivi. Angalia sasa Mungu, hiyo maombi yote nilikuwa naomba, unanung'unika, utabaki hapo. Mwambie Mungu thank you. Sema amina. Ulifanya hivi kwa sababu. Yusufu akawekwa kuwa mkubwa Misri, akasaidia ndugu zake mpaka wakati alikuja kujitambulisha kwao wanalia mpaka wanakumbatia. Ndio, alafu Yusufu anawaambia, ninyi hamkuniuza, ilikuwa ni mpango wa Mungu nikuje niwasaidie. Kwa hivyo msiogope wala msihuzunike kwa sababu ya kuniuza kwenu. Ninyi don't worry. Sema amina. Bwana asifiwe. Naambia okay, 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 don't worry. Sijali. Tusamehe Yesu. Ulikuwa okay, I'm okay. Usijali. Ilikuwa ni mpango wa Mungu, sio ninyi mliniuza. Ndio maana Biblia inasema penda adui yako, usimchukie na umwombee mazuri, maana adui anaweza kuwekwa kukusaidia wewe kufika mahali Mungu anataka. Sema amina. Piga Yesu makofi mazuri. Mungu akiwa kitabu cha Zaburi 100 nani? Kitabu cha Zaburi hebu tusome 67 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ama soma 118 mstari wa 7. Sijui kama umeshika kitu ambacho nakufundisha. Una uhakika nina Mungu. Yaani you have yaani hauna shaka kwamba nina Mungu. Unajua nina Mungu. Ukishajua hivyo kwamba nina Mungu na unajua kabisa yuko ndani yako. Sasa wewe woga weka kando, mashaka hata itokee kitu mbaya, wewe shukuru Mungu. Sema amina. Soma tusikie, pastor.
Tasoma Zaburi 118 mstari wa 7. Bwana yuko upande wangu,
Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu.
msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa.
Nitawaona wanaonichukia wameshindwa.
Shindwa.
Kwa hivyo Mungu akiwa upande wako, hata mtu akikuchukia atabakia tu hapo chini. Hakuna vile atakupiga. Yaani Mungu ana njia zisizokuwa za kawaida. Wacha nikupe siri moja. Kuna mtu alirogewa pepo na ile pepo ndio likamfanya akajua Mungu.
Ni kweli ama si kweli? Kuna mtu kalogwa akakuwa kichaa kichaa mpaka wazazi wakaona huyu mtu dini yetu imeshindwa kumsaidia, wanampeleka akaombewa apone. Akipona anakuwa prophet. Ama hujaona? Nani alisababisha afike huko? Angekuwa jalogwa angeenda. Sema amina. Hata wewe si uko hapa tu sababu kuna kitu kimekusukuma. Ambia jirani yako nini kikusukuma by the way? Akwambie mara upate kwa ushuhuda. Akwambie niliokoka kwa dini fulani. Kumpata tu Mkristo anaokoka tu labda amezaliwa kwa nyumba ya mchungaji. Ndio maana watoto wa wachungaji pia waokokaji, wanakuwa tu wanajifanya. Ni Mungu atusaidie. Sema amina. Bwana asifiwe. Mungu akiwa amepanga mipango. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 11 mstari wa 24 na 25. Yaani Mungu akikwambia utamiliki ni lazima. Hajalishi utakutana na vizuizi vya namna gani, wakuweke ndani, wakufanyie visanga, wewe shikana na Yesu wako. Sema ninaye Yesu. Sema amina. Biblia inasema kwamba aliye upande wenu ni mkuu kuliko aliye wa dunia. Soma tusikie Joshua.
Tasoma Kumbukumbu la Torati 11:24 na 25. Kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu patakuwa penu, tokea hilo jangwa la Lebanoni na tokea mto wa Frati, mto wa bahari ya magharibi, itakuwa ndiyo mpaka yenu. Hapatakuwa na mtu atakayeweza kusimama mbele yenu. Bwana Mungu wenu ataweka utisho wenu na kuhofiwa kwenu juu ya nchi yote mtakayoikanyaga, kama alivyoahidi.
Mungu ameahidi kitu kwa wana wa Israeli. Ameahidi mahali ambapo wataenda kumiliki. Anaambia kila mahali mtakapokanyaga kwa nyayo za miguu yenu mtamiliki, hakuna atakayeweza kusimama kinyume chenu. Hata usoma kitabu cha Joshua chapter 1 verse 3 to 5. Mungu anamwambia Joshua, anampatia mipaka ya mahali ambapo wataenda watamiliki. Kwa hivyo anapoambia hakuna atakayesimama kinyume chenu, watakuja ambao watataka kukaa kinyume chao, sio kwamba watakuja. Alijua vita lazima wapigane. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Lazima vita vitakuwepo, lakini anawaambia msijali wala msihofu, maana mahali miguu yenu itakapokanyaga nimewapa ninyi, na hakuna atakayeweza. Yaani Mungu akiwa upande wenu hakuna atakayekuwa kinyume chenu. Nitaweka utisho mbele yenu. Na siku moja Waisraeli walikuwa wavamiwe na maadui, wakashikana wakaomba. Yehoshafati akaambia watu waombe. I think ni kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili ama wa kwanza, sijui. Biblia inasema kwamba wakati wakiomba, roho ya kinabii ikachomoka ndani ya mtu. Yule mtu akaanza kutabiri akasema, msiogope Mungu, msiogope Mungu atawapigania kinyume chenu. Nyinyi shikeni tu magitaa na mataa na ngoma, mpige ngoma msifu. Ulishasema hapo? Sema amina. Waisraeli wakasifu, wakaimba. Haleluya. Kuna wakati mwingine msikie kanyimbo kanakuja usikazuie, kuna sababu. Kaimba kwa nyimbo. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Wakaimba nyimbo, wakamsifu Mungu. Mungu akanyesha mvua ya mawe. Hivi sijui kama wewe katika maisha yako ulishaona mvua ya mawe? Mimi nimeona. Ulishaona mvua ya mawe ukitembea kwa barabara inapasua gari? Kioo. Hamjaiona? Naomba nisikuja hapa, hiyo mvua ni mbovu. Stori za white ni mawe lakini barafu inang'oa macho yako. Mungu akawatandika Waisraeli na hiyo mvua ya mawe, akawapiga Waisraeli kwenda jangwani wakakuta maiti tu zimetapakaa kila mahali. Umeshasoma Biblia? Yaani wao walirelax tu kuimba tu. Sema amina. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe. Na Mungu anashughulika. Wakati mwingine shida ikija kwako, imba nyimbo ya sifa. Sema amina. Tafuta nyimbo moja, sifu Mungu. Mwambie Mungu unastahili. Sema amina. Unamwambia Baba nakutukuza, unaimba, watu wanakuta unacheka, unafurahi na wanashangaa wewe unapigwa, lakini wanakuta unacheka. Mwisho kule mbele wanakuta umechomoka. Wacha nikupe siri, ndoto zako lazima zitimishe shetani apende asipende. Mipango yako lazima ifanyeje? I think hii mwaka tulisema andika mipango yako. Sijui kama uliandika. Muulize jirani yako, wangapi waliandika mipango yao? Nikwambia hii mwaka ikiisha tuna access. Tukikukosa kwenye mipango naenda. Sema amina.
Bwana asifiwe. Najua vile usituletee pilipili, tatuambia nini umefanya na hiyo pilipili hii mwaka ikiisha. Sema amina. Kama uko na kagari tutakueleza umefanya nini kingine. Kila mwaka pigaga mahesabu ulifanya nini. Usikuwe mtu mjinga. Mwaka unaisha kwa hasara, na wakati Mungu alikupa ukashindwa kutumia akili. Takuwa na akili. Focus something. Sema amina. Bwana asifiwe. Focus hata kaploti. Nikwambia ukikosa kaploti hata mbinguni unaweza kosa kwenda. Maana Mungu alisema ukimtii utamiliki ardhi, utamiliki mema ya nchi. Sasa utakula mema ya nchi na mbinguni kufanya kwa ni ngumu kuingia. Sema amina. Bwana asifiwe. Pigie Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Zaburi 27 from verse 1 to verse 5. Yaani kile kitu nimekufundisha unapaswa kukielewa. Nakufundisha hivi, ikiwa unajua sijaenda kinyume na Mungu wangu, ninaye Mungu ndani yangu, lolote litakalotendeka usiogope, litazame tu hivi, litapita na litasababisha mambo mazuri kwenye maisha yako. Yusufu alinyamaza kimya, hata alipouzwa hakulalamika. Maana hata akilalamika, wakina Potifa angejua huyu mtu kuna mandugu zake, angekuwa analialia huko akisema waliniuza huku sijui nini, lakini alinyamaza kimya. Sema amina. Hata wakati damu ilitaka kumotea, hakuitamani dhambi, alikataa dhambi kwa ajili ya Mungu wake. Mara ngapi wewe unaweza ukakutana tu, oh, upata kitu ambacho kiko kinyume na mapenzi ya Mungu, unasema nimeangukia. Pata hela za haraka haraka hapa 20,000 zimekuja 30, 50 ama 200,000 zimekutokezea huko, na unajua hizi hela za shortcut, unasema leo nimeangukia. Hiyo 200,000 utaiweka kwa mfuko na itakunyima destiny yako yote. Sema amina. Afadhali ukomae na 20 bob ulionayo ufikie billions zako ambazo Mungu ameweka mbele yako. Sema amina. Kuliko kuangia 200,000 ambazo unaziona umeangukia na zinaharibu mpango wa Mungu alio nao mzuri kwenye maisha yako. Vitu vingi tunavitumia ama tunavyoviangukia kwenye maisha vinafuta destiny ya maisha ile Mungu ameweka ndani yetu. Lakini tunaposema afadhali nipate shida kwa ajili ya Mungu, destiny yako lazima utaifikia. Shetani apende asipende. Sema amina. Usipende vitu vya kufanyaje? Vya kuangukia. Wewe sio wa kuangukia hata siku moja. Sema amina. Soma.
Zaburi 27 mstari wa kwanza. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka.
Sikiliza. Anasema Bwana ni nuru na wokovu wangu, nitamwogopa nani? Yaani kama Mungu ni nuru yangu, hata nikikutana na giza mimi siogopi, maana yeye ni nuru. Sema amina. Nikutana na mashimo siogopi, maana yeye ni nuru yangu, nitavuka tu. Ndio maana Daudi akasema Bwana ni mchungaji wangu, sitaogopa. Hata kama nitapita kwenye bonde la uvuli wa mauti siogopi, maana akiwa upande wangu siwezi kuzama, akiwa upande wangu sitakufa. Sema amina. Ndio maana kwenye hicho kitabu cha Zaburi 118 mstari wa 17 anasema sitakufa bali nitaishi, nitangaze matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Maana vitisho vya kufa vipo, lakini haogopi kufa na anajua hatakufa na ana uhakika 100% ataishi au tangaze wema wa Bwana. Sema sitakufa, nitaishi, niutangaze ukuu wa Kristo. Sema amina. Lazima ufikie kiwango cha ndoto zako. Sijui kama una ndoto. Wangapi wana ndoto zao? Sure. Kuna ndoto kwenye maisha? Sema amina. Tutafanya ibada ya uandike ndoto zako mahali, uweke kwenye bahasha. Ndoto yako iandike, tuiweke pale, alafu tutafanya kitu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ndoto zako zitimie. Tukuondolee roho ya uoga. Sema amina. Ndoto yako haitimii kwa kupanda, kwa kutoa pesa nyingi kanisani, hapana. Ndoto yako haitimii kwa kununua vitu vya ajabu ajabu, hapana. Ndoto yako inatokana na mpango na namna unavyosimama na Mungu wako. The way unapokaa na Mungu vyema, unaposema simwachi Mungu, siendi kushoto wala kulia, niko straight na Mungu wangu, Mungu hawezi kuacha ukose kutimiza ndoto zako. Kitabu cha Efesi Wafilipi chapter 1 verse 6 anasema yeye aliye, hebu soma hapo tusikie. Yaani ni kweli na ni hakika. Bwana asifiwe. Hata kama ita delay, ndoto lazima ifanyeje? Itimie tu. Yusufu anaenda kuwa waziri mkuu kwa nchi ambayo si ya kwake. Sasa hivi kuna mtu akiandikwa hapa ajulikane ni si Mkenya, Mtanzania, ama ajulikane ni Muganda, watamng'oa usiku. Lakini wale wamemwandika wakijua kabisa kwamba huyu, yaani rais anavunja protocol za nchi, anaandika mtu ambaye si wa hiyo nchi, anakuwa waziri katika nchi ambayo si ya kwake. Lengo tu ndoto zake zitimie, asaidie ndugu zake. Sema amina.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Soma pastor.
Nitasoma Filipi 1 mstari wa 6. Nami lilo ndilo hili, ya kwamba yeye alianza kazi njema mioyoni mwenu
Yeye alianzisha kazi njema mioyoni mwenu.
ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
Na kama umepanga kujenga nyumba, wewe jiamini, tutaijenga. Hata ukutana na vizuizi, utaijenga tu. Sema amina.
Amen.
Kama umepanga kununua gari lako, utanunua tu kwa jina la Yesu. Kama umepanga kwenda China, utakwenda. Na by the way, maono yangu kwenye maisha yangu yote, naombeaga watoto wangu ambao wa kiroho wawe wanafanya biashara za nje za nchi, waone vitu vingi. Sema amina.
Amen.
Kama ni mmoja wao naamini, sema niko hapa. Sure. Sema amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilienda China nikakuta kadada kingine kana 21 years. Warehouse nzima imejaa vitu zake. Zinafungwa container. Rafiki yangu ananiambia hii warehouse hizi vitu zote unaona ni za kwake. Nikamwambia hawasomi hao. Si watoto wadogo? Akasema wanasoma lakini watu wenye bidii, si kama sisi kule kwetu tumelala. Hebu niambie huyo mtu hata unafikiri anasoma ndio akaajiriwe kazi? No, anaongeza knowledge kwa sababu ya mali zake alizonazo. Sema amina.
Amen.
Mkristo ni maombi tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, na lugha na kelele nyingi na kilio mpaka tumeitwa watu wa kulialia. Ujinga tuache. Sema amina.
Amen.
Tutembee na imani. Tukiwa na wakati wa kuomba tuombe kabisa kama tutaomba tena. Tukiwa na wakati wa kazi tufanye kazi kwa bidii. Sema amina.
Amen.
Maana hakuna baraka zinatoka from nowhere. Baraka lazima zitokane na kazi ya mikono yako. Sema amina. Na kwenye mikono yako ndio Mungu atatimiza ndoto zako. Mwambie mwenzako, hii mikono na hii miguu yako. Miguu imebeba kutawala, mikono ndio itafanikisha. Sema amina. Ndio maana mchawi akitaka kukuloga, anachukua waya za miguu yako mahali umekanyaga, anakupeleka kwa mchawi. Akishakufikisha huko, hakuna siku utanunua plot, hata shamba. Kama ulikuwa nazo utauza, maana ameng'oa umiliki wako. Mchawi akitaka kuloga usipate kufanikiwa kwenye kifedha, anachukua mahali ambapo umeshika na mkono wako. Si wewe, lakini wewe hata wakichukua unyayo usiogope, wewe una Mungu. Sema amina. Hata ukigundua mchawi anatembea kwa nyumba yako, kakanyage mahali kabisa, uache hapo hiyo unyayo, mwambie kaloge. Akiloga anajikuta kwake ndio kunaporomoka. Huwezi loga aliye na Mungu. Biblia inasema kwamba hakuna uchawi kwa Yakobo wala uganga katika Israeli. Wewe si Mwisraeli katika imani. Wewe si uzao wa Yakobo. Wewe si uzao wa Ibrahim. Sema amina. Hakuna uchawi kwako. Hakuna uganga kwako. Wewe ni wa Mungu. Tunaposema mchawi kuchukua nyayo yako, hatumaanishi yule ambaye hajaokoka. Hatumaanishi yule ambaye ameokoka, tunamaanisha yule ambaye. Kwa hivyo usitie hofu. Sema amina. Nimetoa example. Usiingize kwako, wewe sema ni ya wale. Mimi huko nishatoa, mimi ninaye Mungu. Hata wachukue waya mguu, hata wachukue sijui. Ndio maana wanatafutaka sana mahali umeshika. Mtu anakuja kuomba change. Kuna watu kwenye biashara, wacha niwapeni siri. Ndio maana nakwambia tembea ukiwa na Mungu siku zote. Kuna watu kwenye biashara za kuja asubuhi kabisa, umeingia kazini pia hata hujauza. Anakuja na zile mfuko, anakuambia naomba change. Haja si change anataka. Anataka zile pesa umeshika. Wewe hujui. Wangapi wanajua hiyo kitu? Hii ni teknolojia ya kichawi. Anataka ile pesa umefanyaje? Umeshika apeleke kwa mganga. Ndio ukishapeana change ndio biashara yako inafanyaje? Imeishia hapo. Nyota yako imeenda. Sema amina.
Amen.
Lakini aliye na Mungu hawezi kuibiwa nyota wala nini. Kwa hivyo usikimbie kimbie ukisemekana eti ni kweli unaenda kuombewa nyota na kati una Mungu, utakushangaa sana. Wacha wale ambao wanachezea hizo nyota zao huku duniani wachezewe. Nilisikia mhubiri mwingine akisema kuna wahubiri wanahubiri mambo ya nyota wanafanya makosa. Hakuna kitu kama hii, ni uganga. Sasa anauliza watu, kama kitu kipo kipo tu, huwezi kubisha. Sema amina.
Amen.
Mimi kabla sijaokoka nilikuwa najua hii mambo ya nyota. Kabla sijaokoka hata sikuwa najua kama nitakuja kukutana na wahubiri waliookoka wanahubiri hizo vitu. Lakini tulikuwa tunajua nyota ya mtu inafanyaje? Basi tulikuwa tunakaa mahali ambapo wanachukua nyota. Na tulikuwa tunajua vile wanazichukuaga.
Na tulikuwa tunajilinda kweli. Ingawa tulikuwa tuendi kwa wachawi, tulikuwa tunajiepusha tusikule chakula na watu mahali pamoja. Maana wachawi wanapenda kuwa rafiki ya mtu, wanakupeleka baa, mnakunywa nao pombe, wakushikie huko. Na unajua kifo cha mtu kinapatikana kwenye chakula. Sema amina. Chakula ni mbaya, sio kila chakula unafaa kukula. Ndio maana matajiri wengi ambao wanatumika na Freemason, wanaotumika na Illuminati, wanaotumika na waganga, wanapenda kufanya sherehe sherehe sana sana, maana kwenye zile sherehe ndio unabeba nyota za watu. Wewe unapenda kula chakula cha bure na pombe ya bure, unaenda unakunywa, unakula, unatoka huko unabaki tu mtaani. Shangaa mtu kazikwa, nyota ilienda. Sema amina. Lakini aliye na Mungu hawezi kuiba nyota yake, maana nyota yake kubwa ni Yesu. Kama unaweza kumuiba Yesu kwenye maisha yake ni kitu kingine. Sema amina. Mimi nasema ukiweza kumuiba Yesu kwenye maisha yangu nitajua basi yeye hakufa wala akafufuka. Ili mradi alikufa na akafufuka na yuko hai, huwezi kumuiba Yesu maishani mwangu. Yeye ndio nyota yangu. Sema amina. Simama na miguu yako. Neno hilo limeingia kwenye maisha yako na limeshatenda already. Sema amina.